Yuhali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana bibia Zuchu amvaa Zari kwa kauli zake chafu ambazo amekuwa akiziongea mitandaoni. Sasa leo hii bwana Zuchu ameweza kuchoshwa na haya ambayo amekuwa akiyafanya Zari kwa muda mrefu, na kitu ambacho alichoweza kukisema ni kwamba ifike kipindi kama unaona unampenda Diamond Platnumz ni vyema ukaweka wazi na sio kuanza kuleta drama ambazo zisizokuwa na mbele wala nyuma, na pia ya kupaswa kuweza kuwa na akili timamu kama mama mwenye watoto wanne au watano mpaka sita. Mimi nilifikiri kuzaa ndo kuwa na akili, lakini kuna wengine ambao wameweza kuzaa lakini bado akili zao haziwezi kufanya kazi. Mimi nikwambie, mimi ni bado mtoto mdogo, yani in short mimi ni binti na pia naitambua thamani yangu kwa kiasi kikubwa. Iweje na wewe mwenzangu usijaribu hata kidogo kuweza kuitambua thamani yako na kuweza kutatua matatizo ulio nayo. Wacha kuongelea maisha ya watu kwa sababu hiki unachokifanya sio kitu kizuri sana, na kwa upande wangu sijapendezewa na hiki, lakini pia wewe ni mwanamke ambaye bado hujielewi. Ndio maana nikakwambia kwamba kama unampenda bwana mkubwa Diamond Platnumz basi ni vyema ukachukua hatua ya wewe kuweza kufunguka na sio kuanza kuleta vijembe ambavyo visivyokuwa na mbele wala nyuma. Na pia tuliweza kuona baadhi ya watu wengi waliweza kufunguka pia kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea. Kuna moja kati ya shabiki yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba ama hakika leo Zuchu ameweza kunena kitu kizuri na chenye uimara mkubwa, kwa sababu tunaona kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda Zari anataka kuweza kuvuka mipaka, na tunajua kwamba yeye ni kibibi kizee, na sijajua mpaka sasa anatafuta nini kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu kila siku hachoki kukuongelea midomoni mwako, na sijajua kuna kitu gani ambacho alichoweza kukisahau katika maisha yako. Ifike kipindi akuache binti yetu, mrembo wetu mzuri. Na huyu mwingine akasema kwamba naumia sana pale ambako anaposemwa bibie Zuhura, kiukweli nakasirika sana, ni huu upendo au kuna kitu kingine ambacho kipo ndani yangu, ila ninaamini upendo wa dhati ndio uliopo katika nafsi yangu na kwenye moyo wangu, ila naamini ipo siku Mwenyezi Mungu atakuja kunikutanisha na mrembo Zuchu. Bwana, comment ni nyingi sana za mashabiki kuhusiana na hiki kitu kizito ambacho kinachoendelea kwa kipindi hiki, lakini pia mimi nataka nikukumbushe kitu kimoja, kama ndo mara yako ya kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.